Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameonyesha kusikitishwa kwake na msiba wa aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Edward Lowassa, ambapo leo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameandika, "Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa amelitumikia taifa letu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35 akianza ushirika wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, Mbunge, Waziri katika wizara mbalimbali na Waziri Mkuu. Tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto wa mheshimiwa wakiongozwa na Mheshimiwa Mbunge wa Monduli Fredrick Lowassa na wadogo zako, lakini ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba mzito huu wa taifa. Katika mawasiliano yangu na familia nimewaeleza kuwa kama taifa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu na kamwe wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake, hasa kitabu cha Ayubu sehemu ya kwanza mstari wa 21. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, amin." Halafu kukawa na komenti zaidi ya 1981 ndani ya dakika 40. Jinsi gani Watanzania wameguswa na msiba huu, na sisi kama VOT Media tunasema pumzika kwa amani Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mbele yetu nyuma yako, jina la Bwana lihimidiwe.